Yes, baada ya muda mrefu sana Hassan Mwakinyo kutwaa ubingwa wa Afrika katika ndondi au ngumi za kulipwa, ikapita miezi kadhaa ambao takriban miezi 6 na zaidi bila kupigana katika pambano lolote lile, na ikapelekea yeye kuweza kupokonywa ubingwa huo. Alipokonywa mkanda wake na inabidi autetee. Na sasa unaambiwa ile siku ya pambano ambalo lililokuwa linasubiriwa kwa hamu hatimaye limewadia. Ni usiku wa leo Jumamosi, bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo atapambana ulingoni kuzichapa na bondia Liam Smith wa Uingereza katika ukumbi wa MS Bank Arena ndani ya jiji la Liverpool kwenye pambano lenye raundi 12. Wawili hao tayari wamepima uzito kwa ajili ya pambano lao, ambapo wakati wa zoezi la kupima uzito Mwakinyo ameonekana kutokuwa na pressure mbele ya mpinzani wake Smith, licha ya kuwa amezidiwa ubora, rekodi na uzoefu na mpinzani huyo. Bondia Hassan Mwakinyo akishinda leo ataandika historia mpya kwenye ndondi duniani. Neno moja la kumtakia heri akiwakilisha taifa la Tanzania vyema. Na kama inavyojulikana, Mtanzania huyu, nyota huyu katika ndondi Hassan Mwakinyo ni moja ya mabondia bora sana duniani na barani Afrika, akiwa anaongoza kwa kushika namba 1. Kwa hiyo tumtakie kila la heri bwana katika pambano lake huko jijini Liverpool, ili aweze kutuwakilisha vyema wa Tanzania na taifa zima kwa ujumla. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel cha Tupo Media ili uweze kupata update zitakazokujia.